Hatimaye Hamisa Mobetto ametupa jiwe gizani na watu wengi wanajiuliza kwamba ujumbe huu alitoa Hamisa Mobetto unamhusu nani, lakini moja kwa moja kuna wengine wameshajua kwamba ujumbe huu moja kwa moja unamhusu Diamond Platnumz pamoja na familia yake. Jana usiku kuna picha moja ambayo mama Diamond Platnumz aliposti kupitia Instagram ikimuonesha yeye pamoja na Tiffah, na pale pembeni kuna Diamond Platnumz wakiwa wanaongea video call, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz sasa hivi anajitahidi sana kuongea na watoto wake wote, kuwasiliana nao mara kwa mara ili waweze kupata malezi mazuri kabisa ya baba. Lakini kwa upande wa pili, mtoto wa Hamisa Mobetto haya yote anayakosa kwa sababu inakuwa ni nadra sana kumwona Diamond Platnumz akijihusisha au akijishughulisha na mtoto wa Hamisa Mobetto, na hili jambo kiukweli kabisa linamuhuma sana Hamisa Mobetto, na leo hii ameamua kufanya jambo hili ambalo ni kama ujumbe ambao unamwendea moja kwa moja Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobetto ameandika maneno yafuatayo. Kwanza kabisa ameposti picha nzuri kabisa kama ambavyo unaziona hapo, na ameandika maneno yafuatayo hapo chini kwenye caption. Amesema furaha ya kweli hailazimishwi pale ambapo moyo wako utakuwapo mahali sahihi. Kwamba pale ambapo moyo wako unakuwa mahali sahihi, basi furaha yake inakuwa inakuja automatically tu, hailazimishwi. Huo ndio ujumbe ambao Hamisa Mobetto ameutoa kupitia Instagram, na watu wengi wanasema kwamba huenda kipindi kile ambacho Hamisa alikuwa na Diamond Platnumz alikuwa hana furaha kabisa, lakini sasa hivi furaha yake ipo vizuri kabisa na anaonekana ni mtu mwenye furaha. Na hapo chini kwenye comments mbalimbali watu wengi wanamsifia kwamba Hamisa sasa hivi umenenepa kwa sababu inaonekana upo sehemu sahihi na furaha yako inaonekana ni furaha ya kweli kabisa ukilinganisha na kipindi cha nyuma ambacho ulikuwa na Diamond Platnumz. Hivyo hapa Hamisa Mobetto anasema kwamba kipindi alichokuwa na Diamond Platnumz alikuwa analazimisha furaha yake na vitu kama hivyo, na hiyo inaashiria kabisa kwamba alikuwa anapitia magumu sana kipindi kile ambacho alikuwa na Diamond Platnumz ukilinganisha na sasa hivi kwamba furaha yake inakuja automatically kabisa kwa sababu anahisi kwamba yuko mahali sahihi. Sasa pale chini kuna comments mbalimbali, watu wengi wanasema kwamba huu ujumbe unamhusu Diamond Platnumz moja kwa moja, na kweli kabisa ukimtazama sasa hivi Hamisa Mobetto kuna vitu ambavyo utagundua. Kipindi ambacho alikuwa na date na Diamond Platnumz, Hamisa alikuwa ni mwembamba sana, lakini ukija kwa sasa hivi utaona kabisa kwamba Hamisa amebadilika, yani furaha yake ambayo anayo sasa hivi kwenye mahusiano yake imembadilisha, ameonekana ni mnene, ameridhika vizuri. Hivi ndivyo ambavyo tunaona kwa Hamisa Mobetto sasa hivi ni mtu ambaye ameridhika na anaashiria kabisa kwamba furaha ambayo anaipata ni furaha ya kweli, sio furaha ambayo inalazimishwa. Hilo ndio jambo ambalo Hamisa Mobetto anataka Diamond Platnumz leo hii ajue kwamba ijapokuwa sasa hivi kuna vitu mbalimbali ambavyo Hamisa Mobetto anapitia, lakini furaha yake ipo vizuri kabisa na ni mtu ambaye anaenjoy maisha kama ambavyo unaona picha zake mbalimbali, ni mtu ambaye anapendeza kwelikweli. Sasa Hamisa Mobetto anamtumia Diamond Platnumz ujumbe huu na kumwambia kwamba kipindi kile ambacho alikuwa naye alikuwa analazimisha furaha yake, ndio maana hata mwili wake ulikuwa mwembamba, alikuwa hapendezi ukilinganisha na kipindi hiki ambacho Hamisa Mobetto ametupa ujumbe huu kwamba sasa hivi yuko mahali sahihi na furaha yake hailazimishwi, furaha yake inakuja automatically kabisa. Hii yote ni baada tu ya Hamisa Mobetto kuachana na Diamond Platnumz, sasa hivi ana enjoy na furaha yake iko vizuri kabisa. Asante sana. Hapo chini andika komenti yako kuhusiana na issue nzima hii. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Baada ya hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.